Chini ya usimamizi wa Women at Web inayoendeshwa na kampuni ya Media Convergency. Tuko hapa kwa kuwaletea mada inayohusiana kwamba ni changamoto gani zinawapata wanawake hawashiriki mitandao ya kijamii. Mada hii tumeileta kwenu kwa sababu imetusumbua sana, yaani tumebishana mno mpaka inafikia hatua tunataka kupigana. Ndio maana tumeamua tuiwasilishe kwenu, mtoe maoni yenu na nyie mnaonaje. Kwa majina ninaitwa Salome Brown Mshana, nahusika na mambo ya uhamasishaji wa mitandao ya kijamii. Niko Twitter na Instagram, sana sana najulikana kama Official Salome. Ningependa na mabinti hawa kutoka SOS Diplomats wajitambulishe majina yao. Tuanze na upande huo.
Hello, habari. Naitwa Sofia Msuya, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Uandishi wa Habari DSJ. Kwa hiyo mimi ni mwandishi mtarajiwa ambaye nitajikita katika digital media, lakini pia ni SOS Diplomat.
Habari, kwa majina naitwa Victoria Emmanuel. Mimi ni balozi wa UstawiSalamaMtandaoni, lakini pia ni mjasiriamali ambaye najihusisha na namna ambavyo tunaweza kuhusisha chakula na watu wenye kisukari namba 2 na walio kwenye hatari ya kupata kisukari.
Habari, naitwa Felista Kiria, ni mjasiriamali pia ndo mkurugenzi wa Lolo Peanut Butter, siagi ya karanga. Ni mjasiriamali ambaye anatumia mitandao ya kijamii kufanya biashara, kujiwezesha kiuchumi, lakini pia natoa elimu kwa watu kuhusiana na kufanya biashara mtandaoni.
Hello, naitwa Winnie Nyagawa, najulikana kwa jina la Winhada katika mitandao ya kijamii Twitter na Instagram. Nimekuwa nikitumia mitandao ya kijamii kutoa elimu ya masuala mbalimbali hasa ya kuwawezesha wanawake na watoto pia, na pia ni SOS Diplomatic kutoka Women at Web chini ya usimamizi wa Media Convergency.
Kama nilivyosema, mimi ni mhamasishaji wa mitandao ya kijamii, ila kwa kupitia SOS Diplomat naamini nitakuwa mjuzi zaidi wa kuendelea kuelimisha juu ya ustawi salama wa mitandao. Kwa kuanza na mada yetu, kama nilivyosema, ni changamoto gani zinawafanya wanawake wanashindwa kushiriki mitandao ya kijamii? Mimi mwenyewe binafsi sijui ni kwa sababu gani wanawake wanashindwa kushiriki mitandao ya kijamii, ila kwa kupitia mabinti hao kutoka SOS Diplomat na mimi tutajifunza mengi. Naomba uungane pamoja na sisi ili tuzidi kujifunza na tuwe bora zaidi wa mabinti wenzangu na wanawake kushiriki mitandao salama ya kijamii. Napenda kuanza na Victoria.
Nashukuru sana kwa nafasi hii moderator. Jamani, balozi, nataka kusema jambo. Nani hajawahi kuhusiana hapa? Sofia. Tena umeposti wewe wiki iliyopita. Umechumbiwa. Si ndio? Winhada. Jamani, kama tunavyojua, yaani mahusiano yanabeba, kuna mwanamuziki ashaikuimba akasema mapenzi yanarun dunia. Lakini naongea kwa upande wa mahusiano. Mahusiano sio tu yale kimapenzi. Nimepanda usafiri leo, nimehusiana. Niko na hapa na nyie, nahusiana. Mahusiano ni kitu kipana na kikubwa, na kila mtu kwa nafasi yake anashiriki. Sasa tuje kwenye mahusiano ya kimapenzi sasa na mitandao ya kijamii. Jamani, kama nilivyosema, 60% ya mtu binadamu hufikiria mahusiano, 60% kwa mtu mmoja. Kwa siku hiyo sasa kila mtu atajipambanua mwenyewe kwa siku anafikiria mara ngapi. Na kama tujuavyo, tukija kwenye jinsia me na ke wakiwa kwenye mahusiano ya huba sasa, hapo ndo tutakapoongelea. Kama tunavyojua wanaume ni watu ambao they feel intimidated. Sijui niwekaje hili kwa Kiswahili. Na mwanamke unapokuwa unakuwa exposed tu, kama tunakuja kwa mitandao ya kijamii inaku expose, unakuwa confidence inajengeka, unakuwa uko huru, unajiachia. Na wanaume siku zote huwaga wanaogopa sana mwanamke ambaye anajiamini zaidi, ambaye anajiachia zaidi. Sio kwa maana hiyo mnafikiria jamani, yaani unakuwa huru, unajiachia. Wanaume wanaogopa sana mtu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kukuta mara nyingi kwenye mahusiano, kama mahusiano ya kimapenzi, mwanaume anamlimit sana mwanamke kufanyaje, kushiriki katika hiyo, kwa sababu anahofia ule uhuru, ile kujiamini inaweza ikaathiri mahusiano yao. Sijui ndio.
Kwa hiyo hapo unataka kuniambia kwamba Watu wanashindwa kushiriki, wanawake kushiriki katika mitandao ya kijamii kwa sababu ya mahusiano. Anaogopa akijiunga katika mitandao ya kijamii maybe atatongozwa, au unataka kuniambiaje?
Yaani kwa mfano tumchukue Lolo Peanut Butter pale, ana biashara yake. Nani ambaye hamjui Lolo Peanut?
Hakuna.
Hakuna ambaye hamjui Lolo Peanut hapa. Wote tunamjua. Tunaona nguvu yake jinsi ilivyo. Sasa imagine uko kwenye mahusiano na mwanaume ambaye ana ile kitu inaitwa IC, inferiority complex. It's obvious atamuona Fenty kama ni tishio kwake. Sio unanipata? Sio unanielewa? Ndio zamani. Ehe, kwa ni kitu kama hicho kwamba social media yani ni mahusiano, yani yanakufanya uwe exposed, uwe huru, yani hivyo. Kwa kama ni mahusiano ya ke na me, mwanaume ana feel intimidated. Anapokuwa hivyo ndio maana unakuta kuna jinsia ya kike anakuwa limitation katika matumizi yake. Unapangiwa muda, unapangiwa si ufanye hivi. Si utakuwa umenipata? Na hii point yangu itakuwa imeenda vizuri.
Sawa, lakini tukichukulia mfano mzuri, kuna wanaume ambao wako na wapenzi wao na wanaona kabisa wanaenda na mahusiano yao.
Hapo ndio.
Mfano mzuri, Navy Kenzo.
Ndio.
Navy Kenzo mke wake anapost na mwenyewe anapost.
Ndio.
Jiwarawara tunaona mke wake anapost na mume wake anapost. Kwa sio kwamba mahusiano anafanya mwanamke yeye ndo adrop kuto kutumia social media. Kwa hicho kitu tunakataa.
Ndio.
Kwa sababu tunaona kabisa kuna watu hapo kwenye mahusiano na ni mapenzi ambayo yamedumu kwa muda mrefu na tunaona wote wako sawa.
Ndio. Yes.
Na Kenzo, I mean, Ika akiposti na Riri anaposti. Sasa Jiwarawara akiposti, Yasinta anaposti. Na mahusiano yamedumu muda mrefu. Sasa hapo kama tunasema kwamba eti mahusiano yanafanya mtu asiingie kwenye social media.
Turudi hapo hapo, hata ukiangalia katika engagement au vitu vinavyopostiwa, vitu vingi ambavyo hata hao ambao kwenye mahusiano ukiangalia tamaduni zetu zimemjenga mwanamke kama mama, mlezi wa familia. Kwa mfano ukijichukulia mimi nimeweza kujiunga kwenye mtandao wa kijamii nikiwa miaka 25. Jamani, mimi sio mzee. Nikiwa miaka 25, na hiyo ni baada ya kupata mafunzo ya nini maana mitandao ya kijamii na mawasiliano kwa ujumla. Mimi kutoka kukurupuka tu kuingia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tu ya mihemko au nini. Kwa hiyo mimi ninaamini hata wale wataja waliingia kwa sababu ya, sio tu waliingia. Na ukiangalia ni kweli mtu ambaye anaingia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya kitu fulani, mafanikio yake yanakuwa ni mazuri zaidi kuliko mtu ambaye unajiingilia tu, huna direction, huna nini, wewe unajiunga tu kwa sababu kila mtu anajiunga. Kwa tamaduni imejenga, ukiangalia tamaduni zetu za Kiafrika, wanaume they are very decisive kuliko sisi. Lakini wao pia ni kwa upande wetu ni nzuri kwamba tunachukua maamuzi kwa hatua ndogo, lakini tunafikiria, tunaangalia mbele. Wanaume sana jamani, sisema kama afikirie. Usio unaendelea hapo. Kwa tunapoingia kwenye jamii tunakuwa more precise. Tunajua nini tunataka, tunajua ukiacha wale ambao wengine ambao tunawajua hawafanyi vile ambavyo tunavyotakiwa kwenye mitandao.
Kwa tumerudi kwenye point ya mahusiano hayafanyi mwanamke kwamba anashindwa kuingia kwenye social media. Tumeingia kwenye tamaduni tena.
Yanafanya sasa, yaani vyote viwili vinaenda kwa pamoja, lakini sasa wewe unakaa upande gani? Sasa inakuja sasa wewe mwenyewe binafsi unakaa upande gani? Kwa sababu hata kwenye mahusiano yenyewe kama uliingia na uko unajua unataka nini kwa mahusiano, sio basi utaendesha endesha tu, utapelekwa mbele, utapelekwa nyuma, au una sehemu unayoelekea. Ndio.
Kwa hiyo unataka kuniambia samahani, lakini wewe una mahusiano au huna?
Ndio. Unataka kunikosesha nini?
Unamaanisha kwamba una mpenzi au huna mpenzi?
Unataka kunikosesha? Private. Ipo in the close one.
Okay. Namaanisha hivi kwa sababu wewe tayari unashiriki mitandao ya kijamii, si ndio?
Ndio, ndio.
Mpenzi wako ameshakuruhusu au ni kipi ambacho umemfanyia mpaka amekuruhusu kushiriki huko, au umejielekeza vipi, umemweleza vipi mpaka akubali kujiingiza huko kwenye mitandao ya kijamii, kama wanavyosema kwamba mahusiano ni sababu ya mtu wanawake wengi hawashiriki?
Okay. Sawa sana, nashukuru sana kwa swali lako. Yaani sasa tunaenda kwenye mada nyingine ya mahusiano. Mimi nilijua ninataka, na ndio maana nahisi nikachelewa kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nilikuwa najua ninataka. Na katika mahusiano, mimi najua mahusiano tangia mwanzo, mwambie zari kabisa, mimi nataka hichi, mimi nataka hichi. Sio mshafika miaka miwili mitatu na unaanza kumwambia mtu mimi sitaki hichi, mimi sitaki hichi. Jamani, tunachoshana. Kuanzia mwanzo tuna 2 months, 3 months. Hebu tuanze kujengeana njia kwamba nini kinafaa, nini hakifai. Mimi sipendi hiki, mimi napenda hiki. Ili ujue tangia miezi 6 au mwaka mmoja, hii naenda nayo au siendi nayo. Mtu ushagaa miaka 2 au 5, unaambia kumwambia kitu ambacho ulitakiwa kumwambia tangia miezi 3 au 4 kwamba hichi kitu mimi sikitaki, hichi kitu mimi sikipendelei, ili ujue kabisa kwamba hapa hiyo sio riski labda. Inabidi tuanze kuanzia mwanzo, tusisubiri mpaka tufike mbali.
Naomba niongezee kwanza hapo kwako kwa Victoria kwamba hata jamii yetu huwa inamwangalia kwamba mwanamke ambaye anajihusisha kwenye mitandao ya kijamii, yaani wanamuona kama mwanamke huyu ni muhuni vile, yaani hawamchukulii kama yani ni mwanamke wa kawaida.
Wengine wanakuona kama una kielele sana, kujifanya uko huko sana mtandaoni, lakini tatizo ni kwamba hawajui kwamba kwenye mitandao ya kijamii kuna fursa nyingi sana.
Mimi naomba nikupinge kwenye swala la kusema kwamba tamaduni zetu zinamjenga mwanamke akiingia kwenye mitandao ya kijamii anaonekana kama ni muhuni. Asilimia kubwa ya wanaume sasa hivi wanapenda wanawake wanaojiinfluence sana kwenye mitandao. Kwa sababu gani? Wanaamini the more utakavyoingia kwenye mitandao ndio the more utakavyoenda kupata hizo fursa. Fursa sasa hivi nyingi ziko kwenye mitandao. Mfano mzuri amenitolea mfano hapa Victoria. Mimi binafsi boyfriend wangu anapenda, yaani ukimwambia kuhusiana na mambo ya digital skills atakupa priority kubwa sana ya kukuruhusu nenda kafanye, kwa sababu anajua fursa zipo. So ukisema kwamba wanaume wanatukataza sisi ama tamaduni zetu ndio zinatukataza kwamba ukiingia unaonekana ni muhuni, hapana. Ni wale wachache walioingia ndio wameweza kufanya tuonekane kama wengine wote ni wauni. Lakini tukimzungumzia mtu tuseme kama Jokate Mwegelo. Jokate huyo ni mwanamke na anafanya kazi nyingi, na mitandao ya kijamii ilianza kumtambulisha Jokate still bado akiwa yuko chini hata hajapata uongozi. Kwa hiyo tumeona ni jinsi gani mitandao ile imemjenga kufika mpaka levels ambazo yuko sasa hivi.
Mbona kama nakubaliana na Jacqueline.
Sema hapo changamoto ni kwamba yeye anasema kutokana yeye anayejua umuhimu wa mitandao, ndio maana anaongelea hiyo kusema hata boyfriend wako anakubaliana na wewe ujihusishe kwenye swala la mitandao, lakini kuna wengine hawajui, yaani wenyewe wanachukulia tu kwamba ni uhuni kwenye mitandao ya kijamii. Hawezi hata ukiwaambia si vipi, labda wape elimu kwamba kwenye mitandao ya kijamii kuna hiki na hiki, ndio labda watakuelewa.
Lakini pia tukiangalia sasa hivi matumizi ya tuseme wakulima wengi tunaona wako vijijini, lakini are the ones ambao wanatumia simu smartphone kuposti kuonyesha kwamba jamani, huku kuna bidhaa matikiti, watu waje. Kwa still hiyo tamaduni haiko. Yaani bado watu wanawake bado wanatumia, yani wanatumia mitandao ya kijamii kuonyesha nini wanafanya na nini hawafanyi. Mfano mzuri ni vikoba. Ukiona sasa hivi kila ikifika kwenye kusherehekea mambo ya vikoba, unaona kabisa wanawake wanajipiga picha, kuna vikoba vya kuvaa jamani, nani, I mean vitenge vya kuvaa, sare ni hii hapa. Kwa hiyo unaona kabisa wanawake wanajiengage katika nini mitandao. Na hata ukiingia Instagram, ukiingia mitandao mengi, unaona wanawake wengi ndio wanaoingia wanaofanya nani biashara online. So kupitia wao tunaona kabisa kwamba hawa watu wanafanya biashara na ni wanawake, na sisi kama SOS Diplomat tuko pale kufanya kuendelea kutoa elimu kwa watu na specific zaidi kwa wanawake kwamba jamani, social media sio kitu cha kujiposti picha tu. Unaweza ukachukua hiki ukafanya bidhaa ukapitia mitandaoni, watu wakaona, ukanunua, tayari washafanyaje, washaongeza uchumi wao. Kwa hiyo unaponiambia mwanamke kwamba utamaduni unambana, nakataa. Utamaduni hawezi kumbana.
Lakini Feti, kumbuka kuna wale hapo umeongelea wanawake wa mjini. Vipi kuhusu wanawake wa kijijini waliopo sehemu ambazo hata network hakuna?
Ngoja kwanza, kwa sababu niliposema kwamba wanawake wa mjini kwamba wanapiga picha kuonyesha kwamba kwenye sherehe yao watavaa vikoi fulani, lakini wapo ambao ni wanawake wanapiga mazao ya biashara wakiwa kule kwa vijijini kwao. Sasa hivi tuseme kweli, mtandao sidhani kama kuna sehemu ambayo network haipo kwa dunia ilipofika sasa hivi. Kwa Tanzania mitandao ipo na watu wengi wako vijijini. Hata kusema kwamba gharama za simu zimekuwa ni ghali, kuna simu za 60,000 jamani, na zinatumia social media zote, zina Facebook, zina WhatsApp, zina Instagram, zina kila kitu. Kwa hiyo ukija kuniambia kwamba tamaduni inamfunga mwanamke, umeingiza swala la network hapa, my friend.
Na mi pia naungana na Feti, naona kama fursa nyingi wakifanya wanawake, yani kwa mfano kama mwanamke anafanya biashara mtandaoni, mimi naona ndio mtu anapata wateja sana, kwa sababu kuna ile mvuto fulani hivi kwa mwanamke. Mwanaume anaona kuliko aende kanunue kwa mwanamke, kwa mwanamume mwenzake, anaenda kununua kwa mwanamke bidhaa. Sijui mnaonaje hilo?
Yaani hapo kwa kwenye bidhaa. Hawa wanawake ambao wanasema ndio wako wengi kwenye mitandao, ndio wao wao tunalalamika kila siku watu wametapeliwa, wamefanyaje. Na pia kwenye masuala ya biashara na fursa zingine. Hivi nikuulize sasa ya moderator. Hivi katika fursa zote unaziona kati ya wanaume na wanawake, wapi wengi ndio yaani wako haraka kuchukua hizo fursa? Yeah. Thank you, Lolo. Naomba niulize swali.
Nakusikia.
Katika fursa zinazotangazwa zinazoona ni jinsia gani kati ya male na ke ndio inaongoza zaidi kwenda kuchukua zile fursa?
Inategemea ni fursa imebase kwenye upande gani.
Ehe, vizuri sana.
Lakini
Umejibu vizuri sana. Tena wako kwenye teknolojia. Jamani, wanaume wako sharp. Kwa nini wanawake wako nyuma?
Wako sharp, lakini wanaume wengi wanatumia, unakuta mwanaume yeye ndo anaendesha maybe account lakini anatumia jina la mwanamke.
Ndio. Sasa yani hapo sasa umejibu vizuri sana kwamba unatumika tu, wanawake wanakuwa wanatumika kama kivuli, lakini main proprietor ni nani? Ni mwanaume. Kwa bado wanawake bado wako chini.
Okay, ngoja nikuulize. Kwa hizi nini wanaita matamasha ambayo yanakuwa au mabonanza, kama umeshahudhuria kwa mfano TOT Bonanza. Sawa. Watu wanaofanya biashara, wanaofanya biashara pale, watu wengi wanakuwa ni watu gani? Wanawake. Yaani kama hujawahi hudhuria, jitahidi siku moja uhudhurie TOT Bonanza, inakuwa kwa mwaka mara moja mara mbili. Wanaoleta bidhaa kufanya biashara wengi wengi, asilimia kubwa ni wanawake.
Si ndio sasa hivi.
Na hilo tangazo, ngoja nikwambie, sasa hivi tangazo linatoka kupitia nini? Mara nyingi linatoka kupitia social media, Twitter, Instagram, mabango yanapita kwenye social media. So unaweza kuniambia kwamba kwa nini wanaume wanakwenda kuuza kama wao wanakati sana hizo nani opportunities. Tunarudi pale. Ukishakuwa mwanamke, mtu akijiita mwanamke kwanza anakuwa na ule ujasiri. Sawa. Na ndio maana nimekuuliza kwa nini wanaume wasichukue mabango yao wakaenda kufanya biashara kwenye TOT Bonanza, lakini wanawake ndio wanakuwa wanakopa pale. Kuna keki watu wanaleta, kuna viatu, kuna kila kitu unakuta kwenye TOT Bonanza. And ukiangalia TOT Bonanza ilitangazwa wapi? Kwenye social media. Sasa kwa nini wanaume hawakuongoza, wakaongoza wanawake kwenda kufanya biashara pale? Kwa still wanawake bado tunaweza kwenye social media. Ni okay.
Kiongozi wa TOT Bonanza ni wa kiume ni wa
Kiongozi wa TOT Bonanza na mjini wa kiume Fred Kavishe.
kwa wanaume ndio wanaongoza.
Hapana, yeye amekuja na idea yake la kuimplement pale, lakini watu ambao wanaifacilitate ili bonanza liendelee ni wakina nani? Ni watu wote ambao ni jinsia ke na me, lakini wanaoongozaga kufanya biashara ni watu gani? Apart from that, before kwenda kwenye TOT Bonanza, kuna elimu inatolewa kwa watu wale entrepreneur ambao wanaleta biashara yao pale, waga wanatolewaga free. Angalia wanaongozaga watu gani kwenda kusikiliza hizo skills za digital marketing ni wanawake. Kama hujahudhuria, wengine tunahudhuria, ni wanawake, lakini ilitangazwa kupitia nini? Social media. Kusema kwamba wanawake bado hawajiengage kwenye social media, nakataa.
Amejibu vizuri sana. Hivi bosi na mwajiri nani mkubwa? Mwajiriwa, bosi na mwajiriwa nani mkubwa?
Bosi ni mkubwa, lakini without wale
Bosi ni mkubwa. Yaani kabisa wewe ndio mkubwa. Kwa hiyo wengine mnakuja tu kumbele kwa mbele.
No, hapana.
Mnasindikiza jahazi.
Point yangu hujaelewa. Amekuja na idea ya kuanzishia bonanza ambayo itajumuisha Watanzania wote wanaotumia Twitter. Sawa. Sasa kwenye lile bonanza kuna vitu vingi, kuna biashara, kuna michezo, kuna kila kitu. Sawa. Nimechukua kipengele kimoja cha wafanyabiashara, wajasiriamali wanaokujaga pale. Nimekuuliza hivi, kati ya wanawake na wanaume wanaongoza watu gani? Ni wanawake. Tuache idea ya Kavishe kwamba alikuja na idea ya kuleta kwamba watu wa Tanzania wanaotumia Twitter waungane. Lakini wanaofanya biashara kwenye ile bonanza ni watu gani? Wanaoongoza ni watu gani? Ni wanawake. Sasa wanawake, concept yangu inakuja, walisikia tangazo wapi kwamba kuna TOT Bonanza na waka apply, kwa sababu lazima uombe. Sawa? Walitumia Twitter, walitumia Instagram. That is a social media kazi yake, kwamba inatoa mwangaza kwa watu. Kama sisi tulivyo hapa, tunafanya mdahalo, tunatoa elimu kwa watu kwamba SOS Diplomat tuna deal na kitu cha kutoa usalama mitandaoni, kwamba watu mnapotumia mitandao ina faida nyingi. Unatakiwa fanyaje? Inafanya hivi na hivi na hivi na hivi as a diplomat. Sasa ndio kitu ambacho yeye anafanya, kwamba yeye amekuja na idea, lakini nani ata-implement hiyo idea? Kwa hiyo inamaanisha hata kama ana idea, sisi TOT Bonanza watu wenyewe tusipotaka kwenda kwenye TOT Bonanza, hakuna kitu ambacho ana gain. Anakuwa amejiengage katika social media, lakini hajamfaidisha chochote. You get my point, my dear?
Wanaweza kwenda hata wa kiume, sio lazima ende wa kike.
Madam Sophie, unasemaje?
Kwa kuongezea hapo hapo kwenye point ya Fenty, ukiangalia hata ili, yani umeenda mbali sana kuzungumzia Twitter na Instagram. Kwa tukasema labda idadi kubwa iko kwenye Twitter na Instagram, lakini what about Facebook? Unajua Facebook siku hizi ina watu wengi sana na hata wanawake wengi sana wako kwenye Facebook, na unaambiwa kama una biashara yako ukitaka iendelee kukua, tumia mtandao wa Facebook kwa sababu kule tayari kuna watu wengi still bado, na kuna watu wanapata mafunzo kule. Fenty kazungumzia kuhusiana na TOT Bonanza. Ukiachana na TOT Bonanza, kuna hii ya Clouds wanaifanyaga ile before hajafanya zile fiesta, wanakuja na kile kipengele cha fursa. Angalia watu wengi sana wanaojitokezaga kwenda kupata ile digital skills pale, asilimia kubwa wanakuwaga ni wanawake, na wengi wakishatokaga pale unakuja kuona baadaye matunda yao, wanakuja kujua kwenye vile vipindi vyao kwamba baada ya kupata yale mafunzo nilienda nikafanya hichi nikafanya hichi nikafanya hichi. Kwa hiyo still bado mwanamke ana nafasi ya kuitumia mitandao ya kijamii katika kujiendeleza yeye mwenyewe katika maisha yake.
Ni kweli, mbona mnanivutia kama ni ya huko?
Huko
Winnie, kwa sababu gani?
Mimi bado nakataa. Kwa sababu hata hao wanawake ambao wamekuta wamejitokeza kwenye hizo fursa, unakuta mtu mwingine tangazo kalisikia kutoka kwa mume wake au bwana wake, boyfriend wake, naweza tukasema amesikia tangazo kutoka kwa yule akamwambia kwa mfano kuna dada moja hivi ashawahi kuingia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya bwana wake ndio alimshawishi, ingia kule ili ukafanye biashara. Kwa hiyo maana yake tunarudi kwenye swala ile ile kwamba mwanaume ndio kamshawishi mwanamke akafanye kile kitu,
Lakini aliingia kwenye social media kufanya biashara. Kwa akasimama kama mwanamke.
lakini kasimama kama mwanamke, lakini nguvu imetoka kwa mwanaume. Mwanaume ndio kamshawishi kwamba nenda kwenye mitandao ya kijamii kafanye biashara zako.
Sawa, ni kama wewe ulivyo SOS Diplomat unavyotoa elimu kwa vijana wengine au kwa wanawake wengine watumie mitandao ya kijamii. Ni kwamba yeye somo alikuwa hajalipata. Baada ya kulipata angeenda. Kwa angelipata ile somo afu angegoma, tungesema huyo mtu yuko tofauti. Lakini kama unapotoa elimu kwamba okay jamani, mimi ni SOS Diplomat, natoa elimu hivi na hivi na hivi, jiengage kwenye mitandao ya kijamii lakini mtumie salama, ni una faida. Ndio kama mwanamke alipopata.
yaani wanawake ni kwamba nataka mpaka mwezeshwe, mpaka msukumwe. Naona hapa mnataja sijui boyfriend wangu, huyo sijui nani wangu. Sasa yaani nataka mpaka usukumwe, yaani mwenyewe tu huwezi kutake initiative kwamba social media inaweza ikanisaidia nikafanya kitu fulani, mpaka upate yaani motivation kutoka sehemu fulani.
No. Sio mpaka nipate motivation. Mimi binafsi mitandao ya kijamii, mimi kama mwanafunzi kwanza, mitandao ya kijamii imeniwezesha katika vitu vingi sana. Kwamba nimepata elimu hii kuhusiana na digital skills. Kwa hiyo naona kabisa nikimaliza chuo nataka kubase kuwa mwandishi wa kike, lakini nitabase kwenye digital media kwa sababu nimeiona fursa. And speaking of my boyfriend, sio kwamba yeye ndo alianza kunipa mimi elimu, no. Ni mimi mwenyewe kupitia simu yangu nilianza kuingia na kuanza kupata mafunzo ya digital skills, na nikaanza, unajua wanakwambia what you follow ndio kitakachokufikisha mbali. Mwingine anaenda pale ana follow page za umbea, mwingine anaenda pale ana follow page anazozitaka yeye, lakini kuna wengine ambao tunaenda pale tuna follow page ambazo tunajua nikistick na page hii basi najua nitapata fursa mbalimbali. Mfano hapa SOS Diplomat walitoa tangazo kwamba wanahitaji mabinti kuwapa elimu kuhusiana na ustawi salama mitandaoni. Kama nisingeona mimi, it means nisinge apply, lakini kwa sababu nimetumia vizuri mitandao kutokana na elimu nilionayo juu ya mitandao ya kijamii, nikaweza kuapply na nikaweza kupata. Na kupata hizi training ni kitu kigumu sana. Wanaweza waka-apply watu 1000 ukajikuta umechaguliwa. So lazima ujue kwamba kuna kitu cha kipekee ulichokifanya. And nili-apply mwenyewe, haja apply my boyfriend, haja apply mama yangu. Kwa hiyo it means still bado nimeiona nguvu ya mitandao ya kijamii katika kujiendeleza mimi mwenyewe.
So sisi kama sisi SOS Diplomat, mimi najitahidi sana ninapoenda sehemu lazima niwape elimu kuhusu online business, hata makampuni mengine yote.
Basi kama ndio hivyo, maanake hapo sisi kwenye changamoto ni kwamba ni uelewa ni duni kuhusiana na mambo ya mitandao.
Hapana, tunachozungumzia hapa ni wanawake wangapi wanajihusisha na mitandao ya kijamii, sio wanawake wangapi wanajihusisha na biashara za mitandaoni.
Kwa hiyo yaani kwamba kwenye swala la uelewa duni kwamba kama kutakuwa elimu itazidi kusambaa kwa watu wengi zaidi, maanake watu wengi wataingia zaidi katika mitandao ya kijamii.
Ya wataingia katika mitandao ya kijamii wakibase kufanya biashara mtandaoni.
Kwa sababu
Mimi na base kufanya biashara mtandaoni.
wewe una base kwenye kufanya mitandao, kufanya biashara, lakini kila mtu kuna kitu ambacho atakapo, maanake kama elimu ikitolewa kwamba kwenye mitandao ya kijamii kuna fursa hizi hizi na hizi. Kwa hiyo ikiwa inaendelea kutolewa hiyo elimu, kila mtu ataingia. Kuna mwingine ataingia kwa ajili ya biashara, kuna mwingine ataingia kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali, kuna mwingine ataingia kwa ajili labda ya mambo ya kiafya, anataka kujua mambo fulani ya kiafya, yaani ndio kama hivyo.
Yeah, jua nia yako ya kwa nini unataka uingie online. Watu wanaingia online, wanaingia kwenye social media tuseme, sio online, wanaingia kwenye social media bila kujua wanataka nini. Mimi ndio ninachozungumzia kwamba hata tunapoenda kutoa elimu kwamba okay, wanawake jamani, tujiengage katika mitandao ya kijamii, it's okay. Tujiengage, tufanye mitandao iwe salama, sawa. Lakini mitandao inakuwa salama, umeingia kufanya nini? Umeingia kusoma udaku, ndio kazi yako. Ndio ukiweka tu bando unaenda kusoma udaku, au umeingia kupata elimu, au umeingia kufanya nini? So jua kwa nini unaingia kwenye mitandao ya kijamii. Jua, yaani la kwanza unapofungua tu kwamba naingia leo Twitter. Nimefungua Twitter kwa sababu gani? Nimeona ni watu mtu akipost kitu fulani kinasambaa sana Instagram na mimi nataka kisambae. Sasa mtu akizadia atafanya chochote imadi tweet yake isambae kwenye mitandao ya kijamii mingine. Lakini kama mtu umeingia pale kufanya kitu fulani, lazima utajua, lazima ndio nasema natoaga elimu kwenye kampuni au taasisi mbalimbali jinsi gani ya kufanya online business na ikunyokee na uweze kupata wateja wengi.
Kwa Fenti, unakubaliana kwamba uelewa mdogo unachangia wanawake kuto kujielewa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wakiendelea kupata uelewa wataongezeka na watakuwa wanaleta tija kwenye mitandao ya kijamii.
Hapa nimebase kote mimi na kesi, sijabase kwa wanawake tu.
Kwa kujazia hapo kwenye wanawake wengi ni kweli wanajiunga alafu hawajui kwa nini wamejiunga. Mfano mzuri ni mimi hapa. Yaani mimi nilijiunga tu kama mitandao mingine ya kijamii. Kwa maana nikawa napost mada zangu za kuhusu wanaume wafupi. Na kupitia hizo mada za watu wafupi wengi walitamani kunifahamu. Na waliponifahamu waliona kweli nawachukia kwa sababu mimi pia ni mrefu. Ndio maana wengi wakatamani kunijua. Kwa kupitia ile jina, hey, sawa mimi sio msichana anaongelea mambo ya wanaume wafupi sio ni nini. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anatamani kunifahamu. Ndo baada ya kukutana na SOS Diplomats wakanipa elimu, nikajifunza mengi, nikaona niachane na mambo ya kuwasema watu zaidi, nizidi kutoa elimu ili kukuza uhamasishaji kama alivyosema mimi ni mhamasishaji wa mitandao ya kijamii. Na kwa kumalizia zaidi, mimi na mimi tumekubaliana wote, si ndio?
Hapana.
Kama ambavyo
Dada,
kwa kumalizia, kwa kujazia, sasa unataka kuniambia kwa kujazia hapo tuondoke.
Kwa kujazia, mimi naweza nikasema kwamba wanawake wako kwenye mitandao ya kijamii sana tu, lakini ni kwamba wengi labda hatujapata kuwajua na wanachokipost ndio kitakachofanya sisi tuwafahamu wao. Kuna mmoja hapa kwanza aliongelea kuhusiana na mambo ya familia, nimerecall sasa hivi nimekumbuka. Nahisi mnamfahamu Shamira Mshangama. Shamira Mshangama alikuwa ni former vice president wa pale UDSM. Shamira sasa hivi yuko kwenye ndoa, ni mke. Lakini angalia the way jinsi bado ambavyo mitandao ya kijamii ina brand. Apart from mke ni influencer, lakini pia ni mpikaji keki kama sikosei. Ameitumia mitandao ya kijamii kumfikisha pale alipo. Kwa hiyo still bado tena mnavyoendelea kuniambia kwamba tamaduni zetu zinatukandamiza, still bado mimi naendelea kukataa. Kwa hiyo wanawake tuamke, mitandao ya kijamii ni ya kwetu. Wakati nilitweet kitu kimoja juzi Instagram, nikasema mitandao ya kijamii ilivyokuwa inaanzishwa, hawakusema kwamba hii ni ya wanaume ama ni ya wanawake. Ilianzishwa ili kila mtu aweze kuitumia mitandao hiyo kujibrand yeye mwenyewe na kufika mbali. So tujiengage sana kwenye mitandao. Na dunia yetu inavyoenda sasa hivi ni itakuwa sana kidigitali. Everything you do, social media ndio itakao kutambulisha. Kama Fenti pale alisema kwamba unavyoingia kwenye social media wewe tayari ni brand. Sasa the way utakavyojibrand ili ufahamike ndio kitakachohitajika kwenye hiyo mitandao. Kwa hiyo tujibrand vizuri, tujue what we post, what we like, what we tweet na what we retweet, kwa sababu hivyo ndio vitakavyotutambulisha kwa watu. Leo akija mtu ana kampuni yake anatafuta influencer kwenda kuongea naye, then aje pale kwenye profile yako, mara badala ya kujiandika Sofia Msuya nimejiandika cute baby, sijui nimeandika maneno mengine hata haeleweki, mtu anashindwa kujua sasa namchukua huyu dada kwa sababu gani. Lakini the way utakavyojiweka kwenye profile yako ndio itakavyokufikisha mbali. Kwa hiyo wanawake tutumie mitandao ya kijamii kutufikisha mbali na tusikubali wanaume watushinde katika kuzipata hizi fursa.
Okay. Wewe unasemaje?
Changamoto bado zipo.
Kwa kujazia tu hapo.
Kwa kujazia ni kwamba bado changamoto ya uelewa kuhusiana na mambo ya mitandao. Kwa hiyo sisi kama SOS Diplomatic ningependa tuendelee kuwapa watu zaidi, tuwape watu zaidi elimu ya kuhusiana na mambo ya kimitandao ili nao waone fursa zilizopo kwenye mitandao waweze kujihusisha na mambo ya mitandao.
Mimi kwa kumalizia, kama mjasiriamali ambaye natumia mitandao ya kijamii kufanya biashara yangu ya Lolo Peanut Butter, ni siagi ya karanga nzuri na laini sana. So mimi naona wanawake tunajitahidi sana. Kwa mfano nikiendaga kutoa elimu ya kuhusu online business, watu wengi wanaokuepogi, wanaolipia wengi wanakuwa ni wanawake. Kwa hiyo inaonyesha kabisa, na most of the time mimi matangazo yangu na ya postigi kupitia social medias. So ninapotangaza, lakini napenda kutoa elimu kuhusu online business, jinsi ya kufanya biashara mitandaoni, asilimia kubwa mpaka sasa wanakogoa, asilimia kubwa ni wanawake. Kwa hiyo naendelea kujipa moyo na matumaini kwamba wanawake wengi wanatumia mitandao ya kijamii, lakini kinachotakiwa ni kuwapa elimu zaidi kwamba unapofanya biashara mitandaoni unatakiwa iweje, unaingia mtandaoni kufanya nini, unatakiwa ufanye nini na nini. Hicho ndio kinachohitajika, kwamba kutoa elimu zaidi kwa watu wengi kwamba ni jinsi gani wanaweza kufanya biashara mitandaoni. Kuna watu wana ideas nyingi, lakini wanashindwa kumpata yule mtu ambaye atawasaidia kuziimplement zile ideas. Kitu ambacho nataka kuambia wanawake wengi kwa sasa, tudake fursa, Na fursa sasa hivi ziko kwenye digital form, nyingi ziko kwenye digital form, kwa sababu tunapoelekea ni more than, yani kila kitu kinakuwa ni digital. Kwa at least tuweze kupata elimu sasa hivi. Na sisi kama SOS Diplomat tunatoa elimu ya watu kutumia mitandao salama, lakini pia tunatoa elimu kwa kuwa mwenyewe ni elimu ndani yake, ninaweza nikaja nikakupa elimu wewe jinsi gani unaweza kufanya biashara mtandaoni na biashara yako ikakuwa bila kutaka kiki yoyote. Unajua kuna mtu anafanya biashara imradi kiki inatokea kiki na biashara inakuwa. Kwa hiyo mtu anaweza kufanya biashara vizuri na hata kiki isionekane na biashara yake ikakuwa. So mimi kama sampuli namba moja ya mfanyabiashara au mjasiriamali wa mitandaoni na ni mwanamke, SOS Diplomat, naomba wanawake wenzangu tutumie mitandao, na sio kutumia mitandao tu, tutumie mitandao katika hali ya usalama na tutumie mitandao kwa faida yetu sisi. Tusipende sana kusoma udaku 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 upo kupumzisha akili, lakini tutumie mitandao kama sehemu ambayo tunaweza tukajikwamua kiuchumi, tuka network na watu na tukapata connection mbalimbali.
Kwa elimu hiyo tunaomba pia hata wanaume mwe mnawasaidia kama ni wadogo zenu wa kike, wapenzi wenu, awe mke wako, mwasaidie kwa elimu hiyo ili waweze kufikia fursa mbalimbali, kwa sababu kuna fursa nyingi sana huko mitandaoni. Na msiache kufollow page zetu kama zinavyoonekana hapo kwenye screen, Women at Web. Hashtag yetu ni ustawi salama wa mitandao. Kwa hiyo ukipitia hashtag hiyo utajifunza mambo mengi kuhusiana na ustawi salama wa mitandao kwa wanawake. Tusiwachoshe sana, asanteni kwa muda wenu, kwa kutusikiliza. Na mimi nimepata mawili matatu ambayo yatawawezesha kutokana na fursa za mitandaoni. Msichoke kutufuatilia kwenye hashtag yetu ya ustawi salama wa mitandaoni, kwa sababu mtajifunza mengi zaidi. Hatujaishia hapa, kuna mengi zaidi yanakuja, ila tumefupisha tu kutokana na mambo ya kikazi na mengine, lakini elimu hiyo naamini inawatosha na mtazidi kujifunza mengi. Asanteni na karibuni sana SOS Diplomats.